Na furaha kwa ajili ya shughuli zinavyoendelea na zilivyoanza kuanzia asubuhi mpaka sasa. Tunashukuru kwa sababu ya utulivu wa wageni, lakini tunashukuru kwa sababu ya neno lililotolewa na mchungaji Allen Elifuraha, neno ambalo hata mimi limenigusa sana. Nilikuwa sielewi mazingira yaliyopelekea mpaka Yesu kumponya yule mama aliyedumu kwa miaka 38. Na ikiwa utachukua kisa hiki ukakiweka katika maisha yako, basi mambo yako yatakuwa mazuri sana, kwa sababu hautakuwa ukihangaika na watu, bali utakuwa ukihangaika na Yesu katika kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu yeyote anaweza akahangaika na watu tena, kwa sababu ameshajua hata waliompeleka walimwacha, hata ndugu zake walimwacha, hata viongozi wake makuhani ambao walikuwa ni kwa ajili ya huduma hekaluni walimwacha. Na changamoto ni nyingi kutokana na hali tuliyoambiwa, lakini akaja mgeni mmoja maalum sana, na mgeni huyu alikuwa ni Yesu. Yeye hakuwahi viti vya mbele, hakuwahi kwenda kuongea na makuhani ambao walikuwa ni waheshimiwa, wala hakuwahi kwenda kukutana na waheshimiwa wenzake. Yeye alienda mahali ambapo wengine walikuwa hawaendi, mahali ambako kulikuwa kuna watu wenye shida, mahali kulikuwa kuna jamii ya watu wanaoumwa, mahali ambapo kulikuwa kuna watu waliokata tamaa. Na alipoingia pale akamkuta huyo muhitaji wa kwanza aliyekuwa na tatizo kubwa na aliyekuwa amekaa pale kwa kufuata mila, tamaduni na desturi, akisubiri kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa, kumbe hakipo, na ndipo alipotembelewa. Unajua Yesu anatutembelea na ametutembelea wote hapa siku ya leo. Yesu ametutembelea kupitia neno tuliloambiwa. Yesu amekutembelea katika maisha yako. Yesu amekutembelea katika mambo mengi uliyokuwa ukimuomba. Na hivyo Yesu amekutembelea, na sasa leo amekuambia achana na mengine yote, jitwike godoro lako ufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale watakaojitwika godoro kwa imani watakwenda. Ukifuatilia kisa kingine cha Kapernaumu ambacho ametugusia ni pale ambapo wanaume wanne walikuja wakiwa wamembeba mgonjwa wa kupooza, na kwa sababu ile nyumba ilikuwa ina ghorofa, wakakosa nafasi ya kupita ili kwamba waweze kwenda kumwona Bwana aliyekuwa mbele, kwa maana watu walikuwa wameshonana mpaka mlangoni, hakuna nafasi ya kumwona Yesu. Lakini imani ya wale waliokuwa wamembeba mgonjwa inawaelekeza kwamba mkikutana na huyu mwanaume anaitwa Yesu, mgonjwa wenu anapona. Haijalishi ugonjwa wake ni wa namna gani, atapona. Walipokosa nafasi, wakaenda wakapanda mpaka darini. Walipofika darini, wakalenga, wakajua hapa ndio sebuleni ambako Bwana yupo. Na kwa sababu hiyo wakaanza kuchukua nyundo, wanavunja kile ambacho hawakuambiwa wavunje, kwa sababu mwenye nyumba alikuwepo, kwa sababu Yesu aliingia kwenye nyumba ya mtu, lakini mwenye nyumba anasikia paa lake linavunjwa. Hata kama wewe fikiria umejenga nyumba yako nzuri, hiyo nyumba inakuwa labda ina gypsum kwa pembeni, umetengeneza vizuri, umeweka ceiling board yako gypsum nzuri kabisa umeweka hapo, alafu umemkaribisha mgeni, lakini mgeni mwenyewe ana mvuto na watu. Watu wanakuja kwenye nyumba yako wanamfuata mgeni, alafu watu wanakosa nafasi, alafu usikie nyumba inavunjwa hapo juu. Mimi nadhani hata we mwenyewe ungeachana kwanza na mgeni ili uende ukashughulikie nyumba inayovunjwa. Lakini nataka nikwambie, mtu yoyote akishakutana na Yesu, vyovyote anavyoona ni vya thamani, hangaiki navyo. Hamna mahali tunaambiwa kwenye Biblia kwamba yule mwenye nyumba aliwafuata akamwambia msivunje nyumba yangu, kwa sababu tayari hitaji lao lilishakutana na kiboko ya matatizo. Kwa hiyo yule mwenye nyumba hakushughulika. Hata ile jamii ya watu waliokuwa pale haikushughulika. Wote walikuwa attentive kabisa, wanamsikiliza Yesu. Wakati Yesu anaongea, wapo wanamsikiliza. Nyumba inavunjwa, hata mwenye nyumba ashtuki, mpaka wanapata tobo kubwa kwenye paa la kuweza kumshusha mgonjwa. Alafu wanachukua mashela ile wanafunga kamba, Wanashusha. Yesu alijifanya kama ana habari. Wanaona hiyo inashuka kama ndege hivi, inashuka machela mpaka chini. Biblia inasema hivi, Yesu alipoiona imani yao, sio imani ya mgonjwa, alipoiona imani yao akamponya mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuja hapa leo wana wagonjwa walioshindikana nyumbani. Wengine madaktari wameshasema hapa haiwezekani, rudini mkasubiri. Kinachotakiwa ni kujenga imani ambayo inakuwa kama punje ya haradali. Haradali hujua ni punje ndogo kama ulezi, lakini Yesu alitolea mfano kwa sababu mti wake unapokuwa mkubwa unakuwa mkubwa kuliko mkuyu, sababu ulezi wenyewe mmea wake ni mdogo tu, asingeweza kutoa ulezi au mtama. Anatoa haradali ambayo punje ni ndogo sana, lakini ikikua inakuwa zaidi ya mkuyu. Na kwa sababu hiyo sasa, alipoiona imani ya wale watu, wanaamini kabisa tukimbeba huyu mgonjwa tukampeleka, kwa sababu mgonjwa ameshafika mahali ambako hana tena uwezo wa kujiombea, hivyo wakambeba wakampeleka. Biblia inasema alipoiona imani yao akamponya nani? Kwa hiyo Mungu asubiri mpaka ukatafute mahali ambako kuna nabii. Mungu asubiri mpaka ukatafute mahali ambako kuna mtume. Mungu asubiri mpaka ukamtafute mzee wa kanisa, ukamtafute labda mchungaji mahali. Mungu anahitaji imani yako amponye mgonjwa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuzunguka kutembea hapa na pale na pale, pana. Imani yako tu ukisimama, mgonjwa wako anaponywa. Na hiyo ndio maana namshukuru sana mchungaji leo ametuonyesha kitu kingine. Pale katika kile kisima, ile birika, imani iliyokuwa inatafutwa sio ya waombaji kwa ajili ya mgonjwa. Imani iliyokuwa inatafutwa ni ya mgonjwa ambaye alijenga imani yake kwa watu, na tena akasema kwa kinywa chake, nilitamani sana watu wawepo wa kunisogeza wakati maji yanapotibuliwa, lakini hakuna wa kunisogeza. Kwa hiyo sasa Yesu akaihamisha imani ya anayewategemea watu ikaenda kwake, na akamwambia jitwike godoro lako ufanye. Na alipojaribu, na mimi nataka kuambia ukajaribu, akapona. Kwa lugha nyingine, kuna watu ambao wakijiombea wenyewe kwa matatizo walionayo, wakajenga imani kama huyu mama aliyekuwa kwenye birika, watapona. Kuna wale ambao wana ndugu zao sasa wako kwenye koma, hatuwezi tena kuwaambia wa express imani, lakini tunajua wamefika mahali ambako hawawezi tena, network zimekatika. Hapo tukienda kwa Yesu akaiona imani yetu, atawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio msingi mkubwa wa hiki ambacho tumekichukua leo, kumweka Yesu katika maisha, kumweka Yesu katika uhalisia, lakini uombe bila mashaka. Kuna mahali pengine Paulo anamwangalia mgonjwa amekuja, na wakati anapokuja yule mgonjwa, Paulo anasema alipomwangalia akaona ana imani ya kuponywa, basi akamponya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unakwenda kwa Yesu lakini unakuwa na mashaka, huwezi ukaponywa. Lakini unapokwenda kwa Yesu kwa imani, ukawa na imani ya kuponywa, unaponywa ugonjwa wako. Lakini kuna wengine katika hili pia ambao Yesu aliwaangalia akawaambia, mwataka kuwa wazima? Wakasema ndio. Wakasema mnaamini kwamba naweza nikawaponya? Wakasema ndio. Akawaambia kwa kadiri ya imani yenu mpate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije hata siku moja ukajenga imani hata kama ni kiongozi wa dini. Imani inajengwa kwa Yesu. Kiongozi wa dini kazi yake ni kukuelekeza uende kwa mponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwenda kwake ili akuponye, hana nguvu za uponyaji. Yeye anakuelekeza kwenda kwa mponyaji. Na kwa sababu hiyo, wote mliokuja katika siku ya leo, tumethamini sana kuja kwenu hapa. Na zawadi ya kwanza tunayo hapa ni hubiri la mchana wa leo lililohubiriwa na mchungaji. Usichukue nafasi yako, usipoteze nafasi yako kutafuta uponyaji kwa mwanadamu, kwa sababu kitabu cha Yeremia kinasema ole wake amtumainiaye mwanadamu. Chukua nafasi. Yesu anasema jifungie katika chumba chako cha siri, nawe uombe, na Baba yako aliye sirini atakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kamwombe Mungu, kafanya majaribio, alafu utaona. Kwa kuwa mmethamini kitu hiki, Na kwamba mmelipokea neno hili mliopewa katika siku ya leo, na sisi tumeona ni bora tutafute zawadi ambayo itakufanya siku moja ukumbuke, kuna siku nilienda sehemu fulani nikapewa zawadi, na zawadi hiyo ngoja leo nikajaribu kuipitia, na Bwana ataonekana katika maisha yako. Zawadi tunayokupa kwa kuwa tumefanikiwa kula chakula cha kimwili na hakuna kingine chochote, Bwana anasema ni bora kutamani neno la Mungu kuliko dhahabu, ni bora kutamani neno la Mungu kuliko fedha. Sisi tunakupa zawadi ambayo ndani yake kutakuwa na aya za kutosha za neno la Mungu za kukutia matumaini pale unapoingia katika shida, za kukuondoa hofu pale unapoingia katika hofu, na mwisho Bwana atakubariki. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hivyo, niombe sasa wahusika tufanye utaratibu kwa ajili ya kutoa zawadi kwa wageni wetu waliotutembelea leo. Tunatoa zawadi ambazo ndani yake kutakuwa na maandishi yanayotoka katika Biblia yenye aya ya kukutia moyo, yenye aya ya kukutia matumaini, yenye aya ya kukuondoa hofu, yenye aya ya kuonyesha ahadi zako ambazo zimesemwa na Yesu unaweza ukazitimiza iwapo utauishi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hivyo, basi niwaombe wote tusimame ili tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Watumishi wako wamesimama kwa miguu yao, nasi tumewapa lile neno la uzima ambalo linatoka katika kinywa chako. Hivyo Bwana, tunaomba pale watakapokuwa na haja nawe uonekane kwa haraka, ili kwamba waweze kujua kabisa yupo Mungu anayeponya. Kwa sababu hiyo Bwana, tunatoa zawadi ambazo hazina thamani yoyote isipokuwa tu thamani ni lile neno lako litakalokuwa limeandikwa katika kurasa hizo. Roho wako Mtakatifu anayejua kufundisha, malaika wako watakatifu wanaojua kuhudumia, nawe mwenyewe unayefurahi kuona tukiwa katika miguu yako. Tunaomba Bwana, kwa pamoja, kwa muunganiko huo, maneno hayo yakapate nguvu ya uvuvio, ukaweza kupenya katika kila mdomo na kila sikio na kila akili ya msomaji. Na atakaposoma ujumbe ule ukagonge katika moyo wake na aweze kujitoa kwako, ili aweze kushuhudia marejeo yako mara ya pili, ukiwachukua kwenda makao ya haki mbinguni. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na kando yako hakuna Mungu mwingine, na tunaamini utatenda sawasawa na mapenzi yako, kwani tunaomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Nishukuru sana kwa ajili ya utaratibu huo, na sasa nimkaribishe.
Sos. Samueli Sos. Eunice Johni. Eunice Johni. Eunice Johni. Nang'aniswa Iswai. Nang'aniswa Iswai. Shukuru. Shukuru.
Ya, inawezekana tusipate response kutoka kule kwamba nipo na nini, lakini ukitikisika tutajisikia kwamba kuna mtu anakuja.
Sara Robert.
Haleluya. Haleluya.
Neema Lema. Neema Lema. Janet Munisi.
Kere.